Ya kuwaza. Dhambi inaanzia wapi? Moyoni. Lakini kwa mfano kabla hajachuma ndio tu mkono umekaribia, alafu alipoangalia hivi akamwona mume wake kwa mbali anakuja, akamwambia nyoka, mume wangu anakuja, mimi sitaki mambo haya, sitaki. Akaondoka. Ila alikuwa kidogo tu achume, kidogo tu achume, lakini cheki akaona damu yule, sema baadaye bwana. Je, angekuwa tayari ana hatia au asingekuwa na hatia? Maana dhambi inaanzia wapi? Sasa wanadamu tunajitahidi kuficha dhambi ipi? Ya kutenda, ya kuwaza? Ya kutenda. Yaani niko hapa ni mchungaji, niko hapa mzee wa kanisa, niko hapa ni shemasi, niko hapa ni mwimbaji. Nimekaa kitakatifu. Hata mwendo wangu utafikiri shemasi wa zamu. Lakini yaliyomo wapi? Moyoni. Sasa kinachotesa ndoa nyingi, kwa hiyo kama Adamu angekuwa anakuja afu hakumwona mke kwamba anataka kula tunda, afu mwanamke akaona mume wake yuko kwa mbali kabla hajamuona yeye akaondoka hapa, Adamu angekuwa anaishi na mwanamke ambaye ndani ya moyo wake ameshahoji amri ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo ameshamkosea nani? Lakini Adamu hana habari. Sasa kinachotesa ndoa nyingi ni dhambi za siri, dhambi za moyoni. Wanandoa mjambo. Unaishi na mwanamke, unadhani una mke, mke wangu ni mwimbaji, mke wangu ni shemasi, ila kumbe mwenzako ni mshirikina na wewe hujui. Habari ya jioni. Unakaa na mwanamke, kumbe mwenzako ni muongo, kumbe mwenzako ana nguvu za giza, kumbe mwenzako anakwenda kwa waganga. Yaani amekuweka madawa kibao, maji ya kunywa dawa, maji ya kuoga dawa, kwenye viatu dawa, kwenye soksi dawa, kitandani dawa. Unanuka madawa na wewe huna habari. Kuishi na mtu ambaye kumbe mwenzako anawaza maovu. Unaishi na mwanamume, kumbe mwenzako ana mikataba na nguvu za giza, ana makafara. Unalala naye, unaamka naye, huna habari. Kinachohujumu familia katika uwakili wake ambao Mungu anaona sisi hatuoni, ni mambo tulio nayo ndani ya mioyo ambayo hatuyaungami. Unaishi na mume, unaishi na mke, dhambi hiyo haiungami. Kila mtu ana siri zake. Kuna mambo unajua hapa, hili akijua mume wangu hapa patachimbika. Baba watu hajui, lakini safari anakuletea zawadi. Mama mjambo, nimekuletea zawadi, nimekuletea kitenge, nimekuletea simu ya kisasa. Ila angejua mambo unayoyafanya, angejua yani angekata tamaa. Umetoka safari, mke wako anakupokea kwa hamu, lakini huko ulikokuwa mambo uliofanya akiwa hayupo. Nazungumzia dhambi za nini? Za siri, mambo ya chini chini. Siri ya familia yenye furaha, amani na upendo na uwakili wa kweli ni familia yenye Ukristo wa kweli na uwazi mbele za Mungu na mbele za watu. Mchungaji, nakushukuru sasa, asante. Mpeni amina Pastor Kasitu. Sasa nisikize kwa makini. Je, kwenye familia yako kuna mambo ambayo mwenzako hajui ila wewe unajua? Unatembea na siri fulani wewe hujui, mwenzako anajua. Kitabu cha Mwanzo, soma haraka haraka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 anza fungu la 21. Soma haraka haraka msomaji. Muda wangu si mwingi sana. Angalie watu wanaoishi na mambo ya nifuate kwa makini ili leo tujue kinachohujumu uwakili ndani ya familia. Mnaomba, mnapiga magoti, mnasoma kesha, mnasoma lesoni, mnaenda kanisani, mnarudi, kumbe mwenzako ana mambo wapi? Soma haraka haraka. 25 anza fungu la 21.
Mwanzo
Yeah, Mwanzo 25
25 mstari wa 21 inasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
anza fungu la 21. Soma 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 soma. Aha. Aha. Ndio. Aha. Alikuwa tasa huyo Rebeka,
Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Aha. Ndio.
Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa faa nini?
Mhm. Aha. Mhm.
Akaenda kumuuliza Bwana.
Aha.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Aha. Mhm. Mhm. Ndio.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Na mkubwa. Endelea.
Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake.
Mhm. Aha.
Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele.
Mhm. Aha.
Wakamuita jina lake Esau.
Mhm.
Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo.
Aha. Aha. Endelea.
Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Aha. Aha.
Watoto wakakua,
Watoto wakakua.
na Yakobo alikuwa mtu mtulivu. Wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani.
Aha. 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 Kwa hiyo
Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo.
kwa kuwa na Rebeka, sikiliza sasa, hiyo familia ishikilie hapo, familia ya kwanza. Twende familia nyingine, kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 13. Anzia fungu la 5 haraka haraka. Waamuzi 13 anzia fungu la 5. Nataka tuangalie kinachohujumu uwakili. Unajua malezi ya watoto ni uwakili. Ndoa ni uwakili. Kinachohujumu ndani ya ndoa. Anzia fungu la 5. Waamuzi 13 anzia fungu la 5.
Imeandikwa,
Aha.
kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume,
Aha. Ya, huyo ni mke wa Manoa anaambiwa na malaika.
na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni,
Aha. Yaani Samsoni huyo, ehe.
naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Aha.
Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mme wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake.
Aha. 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 Aha.
Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume.
Aha. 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 Ishi hapo. Kuna wanawake hawa wangapi?
Wawili.
Isaka akamuoa Rebeka, wakakaa miaka 20 hawana mtoto. Isaka akaenda kumwomba Bwana kama Mungu, si nilikuomba wakati naoa mwanamke huyu, mbona sasa hazai? Mungu akamsikia. Rebeka akashika mimba. Shika mimba, kumbe ndani kuna nini? Mapacha. Wakaanza kugombana tangu wapi? Hivi wanawake tumboni huwa mtoto anaanza kucheza na miezi mingapi ya mimba? Eh? Miezi miwili. Huyo ni mtoto wa binadamu au wa nani? Wa panya, eh? Miezi mingapi? 5. Roughly 5. Wakaanza kugombana ndani ya tumbo. Rebeka sasa ambaye ana mimba na mimba ni yeye ameibeba sio mwanaume, akaenda kumwomba Bwana kwamba mbona sasa inakuwa hivi? Mungu akamwambia Rebeka, yeye tumboni mwako kuna mataifa haya mawili na ugomvi wao utaanzia tangu wapi? Tumboni. Hata wakizaliwa hawa watakuwa maadui, na mkubwa atamtumikia mdogo, yaani mdogo atakuwa mkuu kuliko mkubwa.
Mdogo.
Hiyo siri Rebeka hakumwambia mume wake, akakaa nayo. Chezea wanawake wewe. Kwa hiyo alipowazaa watoto, Rebeka akawa akili yake yote iko kwa nani? Kwa mdogo. Anafuatilia, Yakobo njoo hapa, kaa hapa, acha ujinga. Huyu mkubwa nenda huko waru waru wewe, nenda.
Baba hana habari. Baba akawekeza kwa nani? Kwa Esau, kwa mkubwa ambaye hamna kitu. Mwanamke anaishi na siri ndani ya nini? Tofauti na mke wa Manoa ambaye aliambiwa na malaika, utazaa mtoto, huyo mtoto umtendee hivi, usimnyoe, usifanye hivi. Alipotoka hapo mbio kwa nani? Kwa mmewe, akamwambia, hey, mme wangu, kanijia malaika kaniambia yote ABC. Katika hawa yupi mwanamke anayefaa kwako? Wa Manoa, wa Isaka?
Wa Manoa.
Kwa nini?
Alimwambia
Sasa kinacho hujumu ndoa nyingi ni kukaa na mwenzako ana mambo ya ndani, ana mambo ya siri, ana kitu anakijua, lakini wewe huna habari. Ndoa ya hivi, familia hivi, tukiomba Mungu hasikii. Kumbe kuna mambo ya ndani. Je, ndani ya nyumba yenu, ndani ya familia, tuna mambo ya chini chini. Kuna mambo ya ushirikina, kuna mambo ya uongo uongo, umbea umbea, kuficha ficha mambo ambayo hufanya yakawa na ugumu, kwa sababu uwakili umezuiliwa na dhambi za siri.